Kila mmoja kutokana na experience yake na kule ambako anatokea ataita chuma ulete. Yani chuma ulete ina jina lake, ingawa kwa wengi wanatumia chuma ulete. Chuma ulete kwa experience yako jina gani jingine unalijua?
Lukupi.
Lukupi.
Lukupi ndio jina ambalo linatumika sana.
Mimi ambalo nalifahamu pia ni ndagu.
Ndagu.
Nimewahi kuisikia pia hiyo.
Sasa ukitaja ndagu, ndagu inahesabika kama ni kwa watu ambao wanaamini kwenye shiriki kwamba ndagu ni ile kitu ambayo mtu inamletea pesa. Umeelewa? Lakini chuma ulete navuta hela yako.
Ye kazi ya chuma ulete ni kuvuta pesa.
Kuvuta pesa. Yaani kwamba huyu bwana ana chuma ulete, huyu kazi yake anavuta pesa huyu. Lakini sasa huyu bwana anamiliki ndagu, huyu anamiliki ndagu ya pesa. Yaani ile ndagu inaleta hela.
Bwana, chuma ulete imekuwa ya kwanza kusikika leo hii kwenye Kingdom, na hii natamani tu share experience kwa wewe ambaye unatufuatilia sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kwa wewe ambaye unatusikiliza sasa hivi.
Ndio.
Bwana Kizito, mimi natamani ushare experience yako pia na yule ambaye anatusikiliza sasa hivi. Kama uko na simu tuandikie ujumbe wako. Ukishika pesa hata ambazo zimetoka benki, lakini kama kuna watu walienda kupeleka pesa nyingi sana, yani sasa hivi hata nikutolea shilingi 10,000 kati ya ambazo niko nazo
Ndio. Yaani kwa mfano shilingi 100,000, ukatoa zile 100,000 zako 10,000 10,000 ukaweka pale, lazima utakutana na pesa.
ambayo imekatwa kwenye kona.
Kwa nini?
Hii inasababishwa na nini? Kwenye ambazo niko nazo hapa yani lazima tukutane na hiyo. Trust me, yani lazima tukutane na hiyo ambayo kona yake haiko sawa.
Haiko sawa.
Huwa inasababishwa na nini?
Kwa taarifa ambazo si rasmi ambazo zinasemwa kwamba ukichukua fedha kwa mtu ambaye humwamini, ukikata kwenye kona, kwenye pembe ya fedha, yule mtu anashindwa kuivuta ile pesa. Yaani kama anatumia chuma ulete, pesa yako haiwezi kupotea, haiwezi kuondoka. Ndivyo anavyosema. Na wengi wamekuwa wakiingia katika huo mkenge wakijikuta wanafanya hivyo hata bila kujua, yani kutokuwa na uhakika na kwamba hili jambo ni kweli lipo.
Ingawa imani sasa ndo inafanya kazi yake. Wakati naendelea kutafuta nimekutana nayo. Umeona kile ambacho kipo kwa wale ambao wanatufuatilia digital. Ukitazama hii pesa, kona zake ziko tatu. Hii ya nne haina kona. Kona hii huku.
Imechukuliwa. Na wanakataje? Yeye wakati na mkasi, hawakati na wembe.
Anatumia mkono nadhani.
Ndio mkono au meno.
Hii ni mkono.
Umeelewa? Na hii haifanywi tu na mtu wa kawaida. Yaani mtu yeyote anafanya. Unaweza kukutana na mtu ambaye unamwamini na unamheshimu kabisa, lakini amechukua pesa anashangaa huyo kakata, katupa.
Inasaidia kwenye kulinda pesa.
Wanavyosema hivyo wao. Lakini sasa ukija katika kuiongelea hiyo style ambayo unaiona hapo, ni moja kati ya makosa makubwa ambayo ukiyafanya kwa sheria zetu za nchi hii ya Tanzania inahesabika wewe umeharibu fedha.
Yaani wewe aliyechoma pesa na wewe uliyekata hivi, kwa sababu kuna details ama kuna taarifa za noti mpaka hapa hazipo.
Ndio. Zimeondolewa.
Yani kuna taarifa tu za noti mpaka hapa kwa kutoa hivi. Sasa kuna wale ambao ustaarabu umewazidia na kata sehemu kubwa.
Size hizi pesa zinatengenezwa kwa size. Sasa leo nakufungua. Hizi pesa zinatengenezwa kwa size na lazima uhakikishe fedha ambayo uko nayo ili kujua kama hizo fedha ni halali au sio halali. Lazima iwe na size ya kuanzia 75% kipenyo chake na kuendelea.
Yani size original unayoitengenezea, size kutoka Benki Kuu, si ndivyo?
Yes. 75
Walau iwe na 75% ya kipimo halisi.
ya kipimo halisi na kuendelea. Na hii fedha mimi ni
Kwa hiyo na ndio maana kumbe ukienda benki ikatokea pesa iko nusu hawapokei kwa sababu ni zaidi ya asilimia hizo, lakini ikatokea umekata sehemu tu wao bado naipokea, manake kama watahesabu 75%.
hii pesa inachukuliwa. Hii pesa unaiona hapo ilipo. Kuna namna unaweza kutambua hii pesa ni fake au sio fake. Kwa hivyo ilivyoishika. Angalia hapo juu kwenye maandishi kwenye malipo halali ya shilingi 10,000 unapaona?
Malipo halali ya shilingi 10,000 ndiyo.
Gusa hivi na mikono. Hayo maandishi yanashikika. Gusa, papasa na kidole hivi.
Sasa kwa kidole cha kwangu ambacho kina sugu ni ngumu. Tukibaki kwenye hiyo ya chuma ulete Kizito tu, yani bado mimi siamini kwenye hilo kama ukikata kona. Na aliyekuja na utaratibu nani? Kwa sababu kuna watu na uhakika wanafanya pasipo kujua. Yani anafanya tu hivyo, haamini kwenye hizo mambo, lakini kwa sababu alisikia.
Kwamba ukifanya hivi pesa haipotei. Watu wamejikuta wakifanya hivyo bila kuwa na taarifa sahihi ya kuhusiana na hilo swala. Sasa hili jambo kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, wengi tumekuwa tukifanya, lakini kuna siku kuna mtu atajikuta anamkia yuko katika kwenye kanyabasongo. Kwa sababu atafanya, kumbe anapofanya kuna watu wanamuwatch, wanamtazama.
Kwamba wewe umeharibu fedha yetu.
Nani wa kuzuia hili?
Mimi, wewe na mtu yeyote yule ambaye anaipenda nchi yake, kwa sababu kwa kuchana fedha, yani mimi nikikuona wewe pia unachana fedha, mimi naweza kukushtaki.
Kwa kufanya nini? Naanzia wapi?
Nikikuona umeandika kwenye umechora na kalamu kwenye fedha, kwenye noti, naweza kukushtaki.
Na kuna wale wana hii pesa naibana kwenye karatasi, yani anatumia stapler, anaweka na karatasi anabana.
Kubana na pini ni makosa pia, kwa sababu anasema kubana fedha kwa kutumia pin, hiyo step, kwa zile pini nyembamba ni moja ya njia ambazo zinapelekea fedha kuchakaa. Kwa hapo Benki Kuu ambacho wanapiga marufuku kukata fedha, kushika fedha mikono ikiwa na mafuta, au kushika fedha ikiwa na mikono michafu, au kutunza fedha zile za kurusha kwenye masherehe, au kutengeneza ua la pambo ya hela na kuzinyonga nyonga ni kosa. Unajua mimi natumia wallet na unatumia wallet. Unajua fedha kwenye wallet unatakiwa uwekaje? Unatakiwa ukaeje? Hautakiwi ukunje, unatakiwa fedha inyoke. Kuna watu wanakunja labda mara 4 kwenye hiyo noti.
Yani anaikunja mara nne ndo anaweka kwenye.
Kwenye wallet unatakiwa inyoke isimame wima.
Sasa Kizito umeniambia kwamba kwenye hili la watu kukata fedha tunaanza mimi, wewe na yule. Mimi naanzaje ikiwa sina elimu?
Ndio hivyo ndo tunapeana elimu hivi sasa kwamba ni kosa kukata fedha kwenye pembe au kutoboa fedha kubananisha na karatasi. Kwa mfano mtu anakutuma
Yaani nadhani nguvu wanayoitumia TRA kudai kodi ni nguvu walikuwa wanatakiwa waitumie BOT kutoa elimu ya fedha. Trust me. Kwa wafanyabiashara.
ndicho ambacho kimeanza.
Yaani kati ya watu ambao wafanyabiashara walikuwa wanatakiwa kutembelewa zaidi. Wanapotembelewa na TRA ndio watembelewe na BOT ama taasisi za kifedha ili kupata elimu ya fedha. Kwa sababu leo hii yes, mimi natoa kodi lakini pesa ndo nazifanya hivi.
Umekutana pesa imekatwa hivyo.
Na hii pesa mimi huwezi amini nimetoka nayo benki. Manake hata mfanyabiashara kisha kusanya mauzo yake yote anaenda kuiweka benki fedha ya namna hii. Kwa hiyo ukienda kutoa kwenye ATM nakutana za mtindo huu.
Kwa sababu tayari ziko kwenye mzunguko, zipo.
Na kwa nini wanachana 10,000? Buku mbona hawachani?
Kweli?
Buku huwezi kukuta wamechana.
Ah bwana wewe.
Buku hawakati kaka.
Au buku mbili.
Wakati 5,000 10,000.
5,000 unakutana nao. Buku.
Manake chuma ulete pia zinaangalia rangi ya fedha.
Chuma leta vuta buku.
Tuanze yani tukubaliane hivi kwamba chuma ulete wanavuta 10,000 na 5,000 tu.
Na 5,000.
Sasa umeona kwamba kwenye hili pia bado siamini kabisa cha kukata.
Umewahi kufanya hicho kitendo? Hela kwenye pembe?
Sijawahi.
Umewahi kushuhudia mtu ambaye anakata fedha kwenye pembe?
Sijawahi pia. Ila nimewahi, yani sijawahi kumuona hivi akiwa anakata, lakini kuna pesa ambazo ziliingia kwenye duka fulani. Then pesa hiyo hiyo baadaye nilienda nilitoa pesa ambazo zilikuwa ni mpya, si ndivyo? Nikampatia. Baadaye nakuja kuomba change, si ndivyo? Na of course zilikuwa ni 5,000 5,000. Baadaye unakuja kuomba change ambayo unakuja kurudishia, nilienda kununua kingine tena. Change ambayo unakuja kurudishia hizi ni pesa ambazo nilitoa asubuhi na zilikuwa mpya mpya, lakini sasa hivi zimekatwa.
Lakini sasa hivi zimeshakatwa.
Kwa hiyo nilijua kabisa duka lililokata ni
Ni ile pale. Kwa kaka uaminiki.
sijui sasa.
Na kitu kingine ambacho kukutana nacho watu wanazungumza kwenye Chuma Ulete kwamba mtu akikupea pia hela kwa mkono wa kushoto ni moja kati ya story ambazo zinaongelewa sana kwenye hilo linaloendana na Chuma Ulete, na kwamba fedha lazima ukate kwenye pembe ili isivutwe. Lakini mtu mwingine akiwa anakupatia fedha, ukipokelea kwa mkono wa kushoto anarudisha, anasema no, nyosha mkono wa kulia. Sasa hizo ni tafsiri ambazo watu tumeshapandikizwa kichwani, lakini hatuko na taarifa kamili kuhusiana na hilo swala. Ila hii ya kukata kwenye pembe nimekutana nayo sana. Ila buku mbili ya wakati
Yuko mdau hapa, yeye anasema hata juzi nimekutana na noti ya 2,000 iliyoandikwa maandishi kwa peni, nikajua imekatwa. 2,000 1,000 hazikatwi.
hazikatwi. Kwa meza watu wana uchungu nazo hata wakivuta.
Ama chuma ulete hawadili na hizo. Na nimegundua pia hata wanaotengeneza pesa bandia mara chache kukutana na noti ya 2,000 1,000, wengi wanatengeneza ama wanakula pakubwa. Wanataka wale pakubwa. Bana, karibu sana kwenye Kingdom. Endelea kutuandikia ujumbe wako bwana kwenye hili la kukata noti bwana. Linasaidia nini? Mwahi sikia nini kuhusiana na hili? Lakini je, tunawezaje kuondoka sasa kwenye huu utaratibu wa kukata noti?
Nadhani hapo ndipo ambapo ndugu zetu BOT wanatakiwa waingie. Na mimi nitumie nafasi hii pia kuwaambia kwamba jamii tunahitaji sana kuelimishwa kuhusiana na matumizi na utunzaji wa hizi fedha zetu, kwa sababu fedha ni moja kati ya alama zetu muhimu sana za taifa ambazo zinaashiria uhuru pamoja na utambulisho wa taifa, si ndio? Kwa currency, sarafu yetu sisi inatutambulisha na ipo katika zile alama za taifa.
Symbol, national symbol iko mle kwenye zile alama za taifa. Fedha yetu pia moja kati ya alama hizo. Lakini ni namna gani tunaweza kutunza? Kwa tuambizane kwamba kule kwenye masherehe tuache kutunza fedha watu kwa kuzirusha, kutengeneza maua kwa kutumia fedha kuzikunja, lakini pia unampa maelekezo.
Watakubali dada zetu kweli kuacha kupokea zawadi za fedha zilizokunjwa? Ziwe, sasa hivi nimeona maisha yamekuwa magumu. Mara ya kwanza walikuwa wanakunja 10,000 dola, sasa hivi nimeona wameshuka 5,000, 4,000, sasa hivi hadi buku zinakunjwa. Trust me, hadi buku. Yani wanasema mpenzi wako sasa alishindwa kukukunjia dola, kashindwa kukukunjia 10,000, hata buku kwao wanakunja pia.
Wanakunja pale. Kwa ni utaratibu ambao umepigwa marufuku, na hii inaweza kapelekea watu kwenda kukaa ndani, na adhabu yake ni kubwa. Adhabu ya kuharibu fedha ni kubwa sana, unaelewa?
Sasa Kizito, kwenye hilo yes, adhabu ni kubwa, but mi kauli yangu ni ile ile kwamba ruti ambazo wanazipiga TRA kwa wafanyabiashara natamani ziwe zinawiana na ruti ambazo BOT wanazipiga kwa wafanyabiashara. TRA wakiwa wanaenda kudai kodi, huyu pia BOT aje kutoa elimu kuhusiana na utunzaji wa sarafu ama utunzaji wa fedha ya Kitanzania, kwa sababu kukutana sasa hivi na bunda la pesa ambalo pesa zote zimekatwa hivi ni kawaida.
Awepo pale ni kawaida.
Sasa hivi imetokea hata watu hawazingatii. Sasa je, tunakuelekea ni wapi? Bwana, karibu sana kwenye Kingdom.